Ambao utautengeneza ama utaukompea kwenye level ya international game, kwa maana ya michezo ya kimataifa, ndio level za Dar es Salaam Young Africans. Unaposema Young Africans, maana yake unazungumzia klabu bora zaidi barani Afrika ambayo inapatikana East Africa kwa maana ya Tanzania, na klabu ambayo ni shindani, klabu ambayo inatarajiwa kupeperusha bendera ya taifa hili kwenye michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League. Sasa ukiangalia transfer rumors, lakini ukiangalia zile transfer ambazo tayari zimeshakamilika, unaitazama Dar es Salaam Young Africans inakwenda kumtazama kijana wa Bukoba ERIC Mwijage ambaye amefanya kazi kubwa sana toka alipozaliwa kule Bukoba mpaka anakuja kujiunga na kikosi cha KMC, ambaye ukimtazama eneo lake la kucheza kwenye eneo la attacking, hususan kwenye eneo la left, muda mwingine anaweza akacheza eneo la right, lakini ni kiungo mshambuliaji ambaye namba zake, yani ukirudi tu kwenye stats zinakuonesha kabisa kwamba huyu mtu labda kati ya wachezaji wachache ambao wamesajiliwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, huyu hakustahili labda kuweza kusajiliwa kabisa, na kwangu mimi naona huyu hakustahili kwa sababu ukijaribu tu kumtazama kwenye kikosi cha KMC msimu uliopita ambako KMC kila mtu anajua ilikuwa na raw performance, ilikuwa na performance ya chini sana, lakini ukiacha tu kuwa na performance ya chini sana, ilipitia mabadiliko ya walimu kadhaa. Aliyeanza na timu alikuwa ni kocha wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, timu ya taifa ya Tanzania, Marcio Maximo ambaye alianza na timu, lakini ukienda kuangalia total games, namba za michezo ambazo alizicheza akiwa ameanza ama amehusika kwenye kucheza kwenye kikosi cha KMC msimu uliopita, amecheza nusu ya mechi tu, hakuweza kucheza mechi zote za kuanza, mechi 30 ambazo ungempima kwenye timu aliyokuwa nao ya kawaida, lakini bado sio mtu ambaye alikuwa anaanza mara kwa mara kwenye kikosi, ukiwaacha watu kama wakina Darius Saliboko, wakina Ken Ari kwenye kikosi cha KMC ambao wao ndio mara kadhaa walikuwa wanaanza. Sasa ukirudi kumtazama, rudi ukamwangalie performance yake ndani ya kiwanja. Of course ziko nyakati ana X factor kwenye eneo la close, ni mchezaji mzuri sana, akipata nafasi huwa anamwaga maji sana kuja kwenye eneo la katikati. Na Dar es Salaam Young Africans wanahitaji kupata mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga cross ambazo zitakwenda kufanyiwa kazi na kina Depu. Miongoni mwa mastreka ambao kwa sasa hivi wamesalia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni pamoja na Depu. Kumbuka Yanga ameondoka striker ambaye alikuwa anaanza kwa maana ya first striking force kwenye kikosi cha Young Africans ambaye kila mtu alikuwa anamjua, Prince Dube hayupo kwenye timu. Maana yake striker wa sasa ni Depu ambaye huenda akawa ndio anaanza moja kwa moja, anamwaga maji, lakini performance yake ndani ya kiwanja ukiangalia successfully passes, passes za mwisho ambazo anaweza akazipiga sahihi, ana ukimwangalia percentage yuko below 50, ana zaidi ya asilimia 42 mpaka 43 ya kupiga pasi ambazo ni nzuri zaidi, lakini ukimpima kwenye energy ama nishati, ni mchezaji ambaye anakuwa bora zaidi kwenye level ya fitness, eneo la physique anakuwa bora zaidi kwenye kipindi kimoja. Si mchezaji ambaye anaweza akakupa energy kubwa dakika 90. Ziko nyakati unamuona ana flop. Maana yake nini? Kocha wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwa sababu atakuwa ametangazwa na kazi kubwa ya kuadjust performance. Manqoba Mngqithi ambaye ndio kocha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ana kazi kubwa sana ya kumadjust ili kuweza kumuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye performance yake anaweza akailize akaikuza. Lakini ukijaribu kumtazama kwenye eneo sasa, kwa nini Dar es Salaam Young Africans wamemchukua, unarudi kwamba Dar es Salaam Young Africans nilizungumza jambo moja kwamba engineer yupo kwenye mchakato wa business wa kuifanya Dar es Salaam Young Africans kwa sasa hivi kuwa ni kituo ama ni center ya kuuza wachezaji, center for excellence, kutengeneza wachezaji ambao wanaweza wakaenda. Ukienda kwenye transfer market ukamwangalia bei ya Mwijage ni zaidi ya euro 100,000 ambayo ukichenji kwa haraka haraka kwa hela ya Tanzania ukiwa na milioni 200 mpaka milioni 250 unampata. Sasa kwa Dar es Salaam Young Africans mchezaji ambaye unaweza ukampata kwa milioni 200 ama milioni 225, maana yake nini? Ukimpa mkataba wa miaka 2 ama mitatu, una uwezo wa kumnunua kwa milioni 90 kwa kila mwaka ambao Kama atakuja kupandisha kiwango, wewe unaweza ukamuuza kitaalamu zaidi ya milioni 500 na ukawa umezalisha revenue nusu ya pesa ambayo umeweza kumtafuta na kumweka kwenye timu. Na bahati nzuri engineer huenda amereconsider hilo, na ukijaribu kutazama hilo ni kwa sababu ya age factor. Nenda kamwangalia umri kijana Eric, miaka 24 ni miaka michache sana ambayo huyu ni mchezaji anaweza akastili kuwa kwenye project ya timu kuweza kuendelea. Kwa hiyo ukimtazama bei yake haikuwa kubwa na bado ndani yake ana kipaji. Kama ambavyo nilisema, Dar es Salaam Young Africans wanaangalia sana sasa hivi wachezaji ambao ndani yake wana vipaji asilia, talent evaluation. Wanajaribu kumtazama mchezaji ambaye anaweza akawa na X factor inayoweza kuisaidia timu kwa ajili ya mapinduzi makubwa ya baadaye. Maana yake miaka 24 kwa milioni 200, mshahara wake ukiugawa vizuri milioni 5 mpaka milioni 6 ambazo kwa Yanga wanaweza akamlipa kama ataonesha performance kubwa ndani ya kiwanja. Maana yake nini? Zinaweza zikaja timu zingine barani Afrika kutoka kwenye mataifa mengine, akauzwa baada ya msimu mmoja ama misimu miwili, na Dar es Salaam Young Africans ikatengeneza fedha. Lakini ukim let down kwa maana ya kumfanyia performance analysis kwa ajili ya mechi, unagundua kabisa kwanza kwenye kikosi cha Young Africans huyu ni mchezaji ambaye he is not a first 11, sio mchezaji wa kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ukiacha tu kwamba sio mchezaji wa kwanza,
Kwa nini Young Africans wamemtazama kama ama ni kusajili kwamba tutimize idadi ama amesajiliwa kwa vigezo kipi kilichowavutia mpaka wanamuita ERIC MWIJAGE ajumuishwe ndani ya kikosi?
Kwanza kwangu mimi sijajua kwamba Dar es Salaam Young Africans wametazama kigezo gani, kwa sababu hata ningekuwa mimi niko part ya technical bench la Dar es Salaam Young Africans, ukiacha mfumo wa biashara peke yake, nisingeweza kumsajili ERIC MWIJAGE kwa sababu bado sioni anao uwezo wa kiwango gani kulingana na timu, kwa sababu unapofanya comparison ya Dar es Salaam Young Africans na ERIC MWIJAGE ni mbingu na ardhi. Yaani warau tunamsajili mchezaji ambaye anaweza akawa anashabiana kwa kiwango, kwa maana performance, anaweza akawa anashabiana ambaye anaweza akadeliver an excellent performance. Sasa kwa Dar es Salaam Young Africans naweza nikasema factor moja walioitazama, tunatazama wachezaji ambao ni vijana wa taifa hili, tunawasajili kwenye timu kwa ajili ya long future yao ya baadaye, lakini pia kwa ajili ya taasisi kuona kwamba inawezaje taasisi ikanufaika na mchezaji huyu na Yanga kama Yanga, ERIC MWIJAGE anaweza akanufaika kwa kiwango gani? Kwa sababu ukisema urudi kwenye pichi, bado hata msimu huu ukienda kuevaluate wachezaji waliokuwa wameperform vizuri labda bora wachezaji 8 mpaka 10 kwenye kikosi cha KMC ambako wamekwenda kumchukua ERIC MWIJAGE, unaweza usimuone kwa sababu nimekwambia contribution ya mechi zake ni ya half per season, lakini bado alikuwa hawezi kucheza dakika zote 90. Ziko baadhi ya nyakati anaweza akaingia, ziko baadhi ya nyakati anaweza akaanza, lakini unaweza ukajiuliza kwamba why Dar es Salaam Young Africans wameamua kama taasisi kuweza kumsajili. Mimi naweza nikasema sababu ya kwanza, it is business factor, ni sababu ya kibiashara, lakini sababu ya pili sasa sijajua, huenda sera ya Dar es Salaam Young Africa imebadilika. Yaani nikijaribu kutazama usajili wa mwaka huu, kuna uwezekano Arafat Haji pamoja na rais wameshatengeneza mpango mkakati mwingine kwamba sera ya usajili wa Yanga inabadilika, tunaanza kusajili vijana watakaoisaidia timu, lakini baadaye nikitazama Yanga inasajili watu ambao watakuja kutumika kwa ajili ya biashara. Sijahisi kama huu ni usajili ambao Yanga wako tayari kucompete na Pyramid.
Watatumikaje kibiashara kama hawaonyeshi uwezo, hawapewi nafasi ama hawachezi? Kwa sababu mtu kama ili atumike.